Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi katika mkutano wenye lengo la kusaka suluhu ya amani kwenye mzozo huo ambao kulingana na Umoja wa Mataifa umekwisha sababisha vifo vya karibu watu 3,000 na kuwajeruhi maelfu ya wengine. Rais wa Kenya William Ruto, ambaye ndiye mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ametoa wito wa usitishwaji mara moja mapigano huko mashariki mwa Kongo.
We stand together to call on all parties.
Tutasimama pamoja kutoa wito kwa pande zote kutekeleza usitishaji wa mapigano na haswa kwa kundi la M23 kusitisha hatua zaidi za kusonga mbele na vikosi vya jeshi la DRC kusitisha hatua zote za kulipiza kisasi.
All retaliatory measures.
Rais Ruto amesisitiza kuwa hiyo ndiyo njia pekee itakayowezesha mazungumzo na utekelezaji wa makubaliano ya kudumu ya amani. Mkutano huo unafanyika wakati mapigano yakiendelea huku waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wakisonga mbele kuelekea mji wa Kavumu ambao ndiyo ngome ya mwisho ya jeshi la Kongo kabla ya waasi hao kuwasili katika mji mkuu wa Kivu Kusini wa Bukavu. Malabo. Viongozi wa nchi za katikati mwa Afrika wamelitaka kundi la waasi wa M23 linaloungwa mkono na Rwanda likomeshe operesheni yake ya uvamizi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika taarifa walioitoa baada ya mkutano wa dharura wa Baraza la Amani na Usalama la nchi 11 wanachama wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika ya Kati ECCAS uliofanyika mjini Malabo, Guinea ya Ikweta, wakuu wa nchi na serikali wamevitaka vikosi vya Rwanda viondoke mara moja kwenye ardhi ya Kongo. Pia wametaka eneo maalum litengwe kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za kibinadamu ili kuwezesha misaada kupelekwa katika eneo la vita mashariki mwa Kongo. Mwenyekiti wa jumuiya ya ECCAS, Rais wa Guinea ya Ikweta Teodoro Obiang Nguema ametoa wito wa kuheshimu mipaka na kufanyika kwa mdahalo wenye tija kuhusu mzozo huo. Gaza. Wafanyakazi wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC wako njiani kuelekea katika ukanda wa Gaza ili kuwapokea mateka watatu raia wa Israel watakaoachiwa huru hivi leo na kundi la Hamas. Watu hao waliofahamika kwa majina ya Eli Sharabi, Or Levi na Ohad Ben Ami wamekuwa wakishikiliwa mateka huko Gaza kwa miezi 16 na wanaachiliwa kama sehemu ya makubaliano ya usitishwaji mapigano kati ya Israel na kundi la Hamas huko Gaza. Hatua hii ya leo itawezesha pia kuachiliwa kwa wafungwa 183 wa Kipalestina waliokuwa wakishikiliwa katika gereza za Israel. Tangu kuanza kutekelezwa kwa makubaliano hayo Januari 19 mwaka huu, Hamas imewaachia mateka 13 wa Israel na raia watano wa Thailand, huku Israel ikiwaachilia wafungwa 583 wa Kipalestina. Kampala. Mkurugenzi wa kitengo cha dharura katika shirika la afya duniani WHO amepongeza hatua ya kutolewa kwa haraka kwa chanjo ya majaribio dhidi ya ugonjwa hatari wa Ebola nchini Uganda ili kukabiliana na mlipuko wa hivi karibuni. Mike Ryan ametoa pongezi hizo alipozungumza na shirika la habari la AFP alipoitembelea taasisi ya utafiti wa virusi vya Uganda iliyopo mjini Entebbe. Kifo cha nesi mmoja wiki iliyopita kiliashiria mlipuko wa sita wa Ebola nchini Uganda, aina ya virusi vya Sudan ambayo hadi sasa haina chanjo iliyoidhinishwa. Kati ya aina tano za virusi vya Ebola ni moja tu ndiyo yenye chanjo iliyoidhinishwa rasmi. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Kiev. Jeshi la anga la Ukraine limesema limedungua droni 67 kati ya 139 zilizorushwa na Urusi usiku wa kuamkia leo, huku nyingine 71 zikishindwa kuyafikia maeneo waliokusudia kuyashambulia. Urusi kwa upande wake imesema vikosi vyake vimechukua udhibiti wa mji wa kimkakati wa Toretsk katika mkoa wa Donetsk mashariki mwa Ukraine, taarifa iliyokanushwa na jeshi la Ukraine lililoeleza kuwa mapambano makali bado yanaendelea. Hayo yakiarifiwa, Rais wa Marekani Donald Trump amesema yuko tayari kuujadili mzozo wa Ukraine, lakini haijawa wazi ikiwa rais wa Urusi Vladimir Putin anayo nia ya dhati ya kushiriki katika mazungumzo hayo. Wachambuzi wanasema kutokana na mafanikio anayoyapata katika uwanja wa vita, Putin anakaribia kuyafikia malengo yake na hatokuwa na sababu yoyote ya kushiriki mazungumzo ya amani. Colombo. Polisi nchini Sri Lanka wanachunguza tukio lililosababisha vifo vya watalii wawili wanaoshukiwa kufa mwanzoni mwa mwezi huu wa Februari baada ya vyumba vyao kupuliziwa dawa ya kuua wadudu. Watalii hao ambao ni wanawake, mmoja akiwa raia wa Uingereza mwenye umri wa miaka 24 na Mjerumani mwenye umri wa miaka 26, walikutwa wakiwa mahututi katika vyumba vyao vya kulala wageni katika mji mkuu Colombo na walifariki baadaye baada ya kupelekwa hospitali. Mwanaume mmoja raia wa Ujerumani bado anapatiwa matibabu hospitalini. Vyombo vya habari vya Sri Lanka viliripoti kuwa kabla ya tukio hilo, vyumba vya hosteli hiyo vilipuliziwa dawa yenye sumu ili kutokomeza kunguni na wadudu wengine, na kwamba kwa sasa imefungwa na polisi ili kupisha uchunguzi zaidi. Na huo, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.
DW Maoni.
Karibuni wapenzi wasikilizaji kwenye kipindi cha maoni kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Awamu ya pili ya utawala wa Rais Donald Trump wa Marekani imeanza kwa kishindo kikubwa sana, tunaweza kusema. Karibu wiki 3 tu tangu aliporejea ikulu ya White House mnamo Januari 20, kiongozi huyu amechukua hatua kadhaa zinazopigilia msumari ajenda ya kuyaweka mbele maslahi ya Marekani, au kama anavyoita mwenyewe, Marekani kwanza. Na kwa hakika hilo linaweza kueleweka kwa sababu Donald Trump alichaguliwa na Wamarekani. Miongoni mwa hatua alizochukua ni kuanza kuwarejesha makwao maelfu ya wahamiaji anaosema hawakuwa na vibali vya kuishi Marekani. Ameamuru nchi yake ijiondoe kutoka mashirika makubwa ya kimataifa, lile la afya WHO, Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa, shirika la kuwahudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, mkataba wa kulinda mazingira wa mjini Paris, na hata ameongeza mbinyo dhidi ya Iran. Hata hivyo, hatua kubwa mbili alizochukua hivi karibuni ndio zimeongeza wasiwasi kimataifa miongoni mwa washirika wa Marekani, mahasimu na hata nchi zinazoitegemea Marekani kimaendeleo. Kwanza ni tangazo lake la kuweka ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa kutoka mataifa mawili jirani, yani Mexico na Canada, pamoja na nyongeza ya ushuru wa asilimia 10 kwa hasimu wa Marekani kiuchumi, yani China. Ingawa ushuru dhidi ya Canada na Mexico umesitishwa kwa muda baada ya mazungumzo kati ya Trump na viongozi wa nchi hizo mbili, ule uliowekwa dhidi ya China umeanza kutekelezwa, na Beijing kwa upande wake nayo imejibu kwa kuweka ushuru wa hadi asilimia 15 kwa bidhaa za Marekani. Trump ametishia kuweka pia ushuru wa hadi asilimia 10 au 15 kwa washirika wake hasa wa mataifa ya Ulaya. Hilo limezusha hamkani kwa kiongozi huyo mpya mjini Washington hana rafiki wala adui kwenye sera zake na anafufua vita vya kibiashara. Uamuzi mwingine uliotikisa pakubwa ni ule wa kusitisha misaada ya Marekani kimataifa kwa muda na tangazo kwamba ameridhia kulifunga shirika la misaada la maendeleo la Marekani USAID. Msaada wa Marekani kimataifa unaofikia karibu dola bilioni 40 kwa mwaka umekuwa nguzo muhimu kwa shughuli nyingi za maendeleo kote duniani, hususan kwenye mataifa masikini hasa ya Afrika. Tangazo la Trump inaarifiwa tayari limesitisha miradi chungu nzima ya afya, mazingira, utafiti na kupigania haki na demokrasia. Na kwa hivyo katika kipindi cha maoni mbele ya meza duara leo tutaziweka kwenye mizani hatua za siku za mwanzo mwanzo za utawala wa Donald Trump na kuuliza iwapo ulimwengu na mataifa yanayoendelea hasa barani Afrika yatamudu kustahamili miaka 4 ya sera za utawala mpya mjini Washington. Mezani nimewaalika ndugu Nasor Mazrui, yeye ni waziri wa afya wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Ndugu waziri ameniarifu yuko mjini Nairobi kwa safari ya kikazi.